Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru Mungu uliye mwaminifu, Mungu mwenye kibali na neema katika maisha yetu. Ninakuja mbele zako e Bwana, nikiomba kibali chako na neema yako wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima. Achilia utukufu wako Mungu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Achilia nguvu zako e Bwana kupindua kila mipango ya adui, kupindua kila mifumo ya shetani ambayo alikuwa ameiweka ndani ya watu, ndani ya fikra zao, ndani ya mawazo yao, ndani ya fahamu zao, katika jina la Yesu. Nami ninatisha kila mamlaka, kila mawazo, kila fikra na kila kinachoinuka juu ya elimu ya Kristo, juu ya elimu ya Mungu, kikamtii Kristo. Asante kwa kuwa Bwana Yesu, kila aliyepo tayari kusikiliza somo hili, Mungu unaandaa baraka kwa ajili yake na ukombozi, unaachilia ustawi katikati yake kwa jina la Yesu. Andaa masikio yake rohoni, andaa na macho yake rohoni, kila ambacho Mungu umekikusudia kikaachiliwe ndani yake Bwana Yesu, kikaachiliwe sawasawa na mapenzi yako. Roho wa Mungu, furika katikati ya mtu huyu, furika katikati ya dada huyu, furika katikati ya kaka huyu, kwa damu ya Yesu, juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, katika jina la Yesu, furika juu yake, furika juu yake. Roho Mtakatifu, mpe kusikia kile ambacho Bwana unakwenda kukiachilia sawa sana mapenzi yako. Karibu Bwana Yesu, ukajidhihirishe katika utukufu wako, kwa ajili ya mamlaka yako iliyo kuu, kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Kichwa cha somo ambalo tunakwenda kujifunza kinasema kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Na tunaposema utasa, maana yake ni ile hali ya kitu kutokuzaa au kuzalisha. Ni ile hali ya kitu kutokuzaa au kuzalisha. Kwa hiyo tukizungumza kwa habari ya utasa kwa binadamu, tunamaanisha hazai watoto. Tukizungumza kwa habari ya utasa kwa mifugo, manake hawazai watoto, au kama ni kuku basi hawatagi mayai wala hawatotoi vifaranga. Tukizungumza utasa kwenye eneo la biashara, tunamaanisha biashara ambayo haizai. Manake kuna biashara ambayo unaweza ukauza ukapata kile kile ambacho ndo ambacho ulikuwa yani ikakurudishia mtaji, lakini isikupe faida. Hiyo biashara tunaita ni tasa. Maanake haizai, inarudi pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo kutokana, yani kwa mfano unafanya biashara maandazi, umenunua unga, umenunua mafuta, umenunua nini kwa gharama ya 20,000, ukapika maandazi, alafu ukauza ukapata 20,000. Maanake tunasema hiyo biashara ni tasa. Kwenye huduma, inawezekana huduma yako, kila unachokifanya kwenye huduma, maombi unayoyafanya hayatoi matokeo, mifungo unayoifanya haitoi matokeo, mahubiri unayohubiri hayatoi matokeo. Maanake hayafanyi watu wabadilike, watu wafunguliwe, watu wastawi, watu wabadilishwe ndani yao. Kwa kuna namna ambayo tunaposemea utasa, tafsiri rahisi ujue kwamba inazungumza habari ya kutokuzaa au kuzalisha. Na tunapoendelea kujifunza hili somo, utaendelea kuona jinsi ambavyo Mungu anataka hiki kitu kisiwepo ndani yako. Utaona jinsi ambavyo kabisa Mungu Na mpangilio wake hawavitaki hivi vitu kutokea kwako, kwamba hawataki utasa utokee kwako. Kwa hiyo wanahitaji kutokee hali ya kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo tunapoendelea utaona jinsi ambavyo utasa unaweza ukatokea na utaona jinsi ambavyo utasa unaweza ukaathiri kiasi gani. Lakini mwisho wa siku unaweza ukajifunza ukajua namna ya kutoka kwenye hali ya utasa. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nami na nisikilize kwa makini, fuatilia kwa makini, hakikisha kwamba kila kitu ambacho nakisema hapa kama kinanotika, yani unaweza ukakinoti basi ukinoti. Kama unaweza ukakikumbuka kichwani ukakishika, unaweza ukakishika, lakini kwa faida yako. Na hakikisha kwamba hakuna kinachokuvuruga katika mtiririko wa hili somo au haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu. Kama una Biblia unaweza ukafungua. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Neno la Mungu linasema hivi: Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa nne anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Sasa Mungu alipoumba mbingu na nchi, ndani ya nchi kukaonekana vitu vifuatavyo. Mungu alipoumba mbingu na nchi, ndani ya nchi kukaonekana vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kilichoonekana, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukiwa au emptiness. Ukiwa maanake hakuna kitu ndani yake. Jambo la pili au kitu cha pili kilichoonekana ni utupu. Utupu kwa lugha ya rahisi tungesema uncovered. Utupu kwa lugha rahisi tunasema uncovered. Maana yake ni kuto kufunikwa, au kwa lugha nyingine tunasema uchi. Kwa hiyo Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu. Alafu anasema kitu cha tatu hapa ni giza au darkness. Anasema kwamba giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo giza likawa juu ya nchi. Kwa kuna namna ambayo dunia ilijitokeza katika mapungufu haya matatu, na Mungu alikuwa na sababu zake. Kwa dunia ilipojitokeza ilionekana ina ukiwa au emptiness, ina utupu au uchi uncovered, ina giza au darkness. Sasa baada ya Mungu kuona mazingira ya namna hiyo, kuna mambo ambayo Mungu aliyafanya ambayo leo tutayapitia kwa kina. Tuone hayo mambo ambayo Mungu alikuwa anayafanya, alikuwa anafanya kwa namna gani ili kuhakikisha kwamba ule ukiwa, ule utupu, lile giza linaondoka. Jambo la kwanza ambalo Mungu alikuwa amelifanya, au kitu cha kwanza, Mungu alianza kuondoa giza kwa kuweka nuru. Mstari ule wa tatu unasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nisikilize. Giza haliwezi kuondoka mahali bila kuingiza au kuintroduce nuru kati yake.
Huna uwezo wewe wa kufukuza giza kama hauna nuru ya kuintroduce katika lile giza. Huna uwezo wa kuifukuza giza kama hakuna nuru ya kuiachilia katikati ya giza. Yaani giza hutaki kuhangaika nalo sana. Hangaiko lako wewe ni kuona kwamba nuru inakuwepo mahali pale ili lile giza linaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo the darkness runs away where there is the presence of God. Kila mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, ambapo lazima kuna nuru ya Mungu, giza ukimbia. Giza haliwezi kubakia. Kwa Mungu alichokifanya, aliamua kuumba nuru katikati ya lile giza, afu giza likaondoka. Alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Alafu Mungu akaona ya kuwa ile nuru ni njema. Na maanisha hivi, nguvu za giza au the power of darkness haziondoki bila kuwepo nguvu za nuru au power of light hapo mahali. Ili nguvu za giza ziondoke hapo mahali, lazima kuwepo na power of light. Power of light, nguvu ya nuru iwepo. Na kumbuka hivi, ufalme wa giza unafanya kazi kwa kutumia mbinu kuu mbili, tutaziona. Kuna mbinu kuu mbili ambazo ufalme wa giza unafanya kazi zake. Mbinu ya kwanza ambayo ufalme wa giza unafanya ni kuhakikisha kwamba ndani ya mwanadamu kunakuwa na ujinga, au shetani anakufanya mjinga, yani usiyafahamu maarifa. Kwa anahangaika, yani anahangaika kwa bidii zote, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba anaondoa maarifa au anafanya usipate access ya maarifa, fursa ya maarifa isipatikane kwako. Ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa tunarudi kwenye ile sentensi ya kwanza, watu wangu wanaangamizwa na nani? Na shetani. Na nani? Na nguvu za giza. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani kule kukosa maarifa kunafanya shetani au nguvu za giza zikuangamize. Kwa hiyo anaposema kukosa maarifa, manake ndio giza lenyewe. Na jambo wanasema Waswahili kwamba jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa hiyo unachokikosa kwenye ufahamu wako ndo giza lako. Unachokikosa kwenye ufahamu wako ndo giza lako. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Maana yake ndani yao bila kuifahamu ile kweli bado watabaki na giza, na wakiendelea kubaki na giza wanaangamizwa, hawatakuwa huru, watakuwa ni watumwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17, kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Msiwe nini? Wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu au ya Bwana. Kwa kuto kufahamu mapenzi ya Bwana ndio kuwa mjinga. Kwa hiyo shetani anachokihangaikia ni kuhakikisha kwamba anazuia wewe kufahamu mapenzi ya Mungu.
Yaani ujinga maanake ni kuondolewa kwa kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unapokuwa katika hali kama hiyo, ni rahisi kuangamizwa. Ni rahisi kuangamizwa. Haleluya. Haleluya. Mbinu ya pili ambayo ufalme wa giza unatumia, mbinu ya pili ni kutokuamini. Kutokuamini maana yake unafahamu au kufahamishwa jambo ila unakosa au unaondolewa uhakika juu yake. Narudia, unafahamu, yani unakuwa unafahamu juu ya jambo fulani la kimungu au unafahamishwa juu ya jambo fulani la kimungu, lakini unakosa uhakika juu yake au unaondolewa uhakika, yani kwamba ulikuwa na uhakika alafu kuna mazingira ambayo yanakuondolea ule uhakika. Wakati shetani anamjaribu Eva kwa habari ya lile tunda, tunaona jinsi ambavyo alikuwa anasema ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Manake anajua kabisa kina Adam na Hawa wanaelewa kwamba Mungu alisema kitu fulani, lakini ili aachilie doubt ndani yao, ili aachilie roho ya wasiwasi na mashaka ndani yao kuhusu habari ya agizo la Mungu, anaanza kutia shaka, anaanza kuwatia ndani yao moyo wa shaka, anawaambia hivi ndivyo alivyosema, hivi ndivyo alivyosema. Yaani sana wewe kuna wakati unamwamini Mungu kwamba mimi kwa sababu tumbo langu haliwezi kuzaa, ninajua Mungu anaweza kunisaidia kwa neno lake nikazaa. Lakini shetani anaingiza doubt ndani yako. Unajikuta tu unawaza, lakini hata mama fulani ameomba sana, amezunguka makanisani sana, ila hajazaa mpaka leo. Lakini fulani ni mke wa mchungaji, lakini hajazaa mpaka leo. Au wakati mwingine shetani tu anakuingizia mawazo, anasema hivi, unamuona unavyosema kwamba unaweza kuvuka kwenye hiyo hatua, mbona fulani ameokoka na anaimba na anasali lakini hajavuka? Kwa shetani anaachilia spirit of doubt, roho ya shaka. Akamwambia Yesu, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Yaani anaachilia doubt ya Yesu kujiamini katika ile hali ya mwana wa Mungu. Anajua Yesu ataanza kupata shaka kwamba ila kweli nitaweza kweli kubadilisha jiwe kuwa mkate? Hivi nitaweza kweli? Kwa kuna namna ambavyo asiposimama vizuri atajikuta kwamba kweli ile doubt inafanya kazi. Anaanza kujaribisha kwamba nijaribu. Kama ni mwana wa Mungu litatokea, kama sio mwana wa Mungu halitatokea. Kuna Wakristo wengi wameokoka lakini bado huwa wana doubt wokovu wao. Kuna Wakristo wengine ambao wameitwa katika habari ya utumishi wa Mungu lakini wana doubt nafasi zao ambazo Mungu amewapa. Anaanza kujiuliza, hivi nitaweza kumwombea kweli huyu mtu mwenye kifafa alafu kifafa kikaondoka? Ni kweli kwenye Biblia amesema hivi, ila mimi sasa, mimi kama mimi ninaweza kweli? Anaanza kujiuliza, kweli kwenye Biblia anasema kuna vipofu waliona kwa kuwekewa mikono. Hivi mimi kweli, mimi kama mimi nitaweza kweli kweli? Lakini ni kwa sababu shetani anaachilia roho ya mashaka ili ndani yako usiwe na imani, usimwamini Mungu. Na katika mambo ambayo yanamuudhi Mungu, katika mambo ambayo Mungu hapendezwi, ni pale ambapo huwezi kumwamini Mungu. Anasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana kila mwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Yaani kama wewe unamwendea Mungu kweli kweli, ndani yako lazima uamini kwamba Mungu atakupa thawabu au atakupa kile ambacho unakitafuta. Kwa hiyo ndani yako ukiona una shaka la hilo jambo, una shaka ya Mungu kuwepo, una shaka ya Mungu kukupa unachokihitaji au unakitafuta, basi uwe na uhakika kwamba kuna spirit of doubt, kuna roho ya mashaka imeingia ndani yako. Na ndicho ambacho anakifanya shetani kama ufalme wa giza. Ili giza litokee ndani yako, Anahakikisha anafanya haya mambo. Ukisoma Waebrania sura ya 3 mstari wa 19 utaona Waebrania sura ya 3 mstari wa 19 utaona jinsi ambavyo neno la Mungu linatupa kujua jambo mojawapo ambalo lilifanya wana wa Israeli baadhi yao wasiingie Kanaani. Anasema mstari wa 19, Waebrania 3:19, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Spirit of doubt, roho ya mashaka inafanya kutokuamini, inafanya usiamini kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia. Kwa anahakikisha anaondoa imani ndani yako kwa kuleta doubt. Ni sawa na jinsi ambavyo wale wapelelezi walipokuwa wameenda kupeleleza ile nchi, Mungu amewaonyesha maziwa na asali ndani yake. Mbali na hivyo bado wameona giza, yani maziwa na asali ilikuwa kama nuru kwao, lakini wakaona giza, wakaona wale wanefili, wale watu majitu ambayo ni makubwa, yana nguvu na kila kitu. Lakini kuna wale Yoshua na Caleb, wao walipoangalia wakaona haya maziwa na asali ni ndo nuru yenyewe, na palipo nuru giza haliwezi kuwepo. Kwa hiyo kwa sababu kuna maziwa na asali, ahadi ya Mungu kwetu, na Mungu alisema hivyo na tumeiona, tuna uhakika sasa kwamba Mungu ametupa hii nchi tuimiliki. Lakini wale wengine wakaanza kulia kwamba tumejiona kama mapanzi tulipoona. Yaani ilikuwa ni msiba usiku mzima, wana Israeli wanalia kwa sababu ya zile taarifa au maarifa. Kwa shetani kuna wakati anaruhusu maarifa anaingia kwako, ila anaachilia roho ya kutokuamini. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, tusome wote kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, yani Mungu wa dunia hii ni shetani, Mungu wa dunia hii ni ufalme wa giza. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Isiwazukie nuru ya injili. Yaani ndo giza, shetani anahakikisha kwamba giza linang'ang'ana hapo. Nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo mambo yaliyopo ndani ya injili ni mambo ambayo ni ya level ya kimungu. Sasa shetani hataki kuruhusu hilo, anapofusha fikra za watu wasioamini. Kwa nini nasema wasioamini? Tayari ameshafanya kutokuamini. Ni kwamba injili wanaipata lakini hawaamini ndani yao. Sasa kuna namna mbili ambazo shetani anaweza kafanya ili giza liendelee kudumu maishani mwako. Jambo la kwanza, alternative ya kwanza, anakunyima nuru. Kwa hiyo anaweza kuhakikisha haupati nuru, hausikii kile ambacho Mungu anataka usikie. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, anakupofusha macho. Ataruhusu nuru iwepo around you, katikati yako. Nuru itakuwepo, lakini wewe utakuwa huioni kwa sababu macho yamepofuka. Anapofusha macho. Haleluya. Anapofusha macho. Kwa kile ambacho ulitakiwa ungekiona ndani ya injili haukioni. Na macho anayopofusha ni yale ya fikra. Kwa kule kufikiri habari za Mungu, kule kutafakari habari ya Mungu kunaondoka, anaendelea kudumisha kutokuamini ndani yako. Kwa hiyo anahakikisha giza linaendelea kuwepo. Lakini tunaona kitu cha kwanza Mungu alichoanza kukifanya wakati wa mambo yale matatu, jambo la kwanza alianza kuondoa giza kwa kuweka nuru katikati yake. Nami ninatamka nuru katikati ya maisha yako kwa jina la Yesu. Lile giza lililopo juu yako linaondoka katika jina la Yesu. Kila giza lililofunika maisha yako katika eneo lolote lile, giza lolote lile linakuachia katika jina la Yesu. Nawe unakuwa na nuru ambayo inakuangazia na kukuonyesha kila ambacho unakihitaji, kila ambacho unakitaka.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya katika yale mambo matatu yaliyokuwepo katika nchi, katika dunia baada ya uumbaji. Yale mambo matatu, ukiwa, utupu na giza. Jambo la kwanza tumeona Mungu alianza kuondoa giza kwa kuweka nuru au kwa kuumba nuru. Jambo la pili Mungu kuliondoa ilikuwa ni utupu au emptiness. Kwa hiyo alitumia mbinu gani sasa? Alitumia mbinu ya kujaza vitu mbalimbali ndani ya dunia. Yaani kuhakikisha kwamba dunia inajawa na vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuendeleza ule ufalme. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Mungu alivijaza kwenye dunia viko kwa namna mbili au viko vya aina mbili. Aina ya kwanza ya vitu ambavyo Mungu alijaza kwenye dunia ni malighafi, yani raw materials. Vitu ambavyo unatakiwa uvitengeneze, yani uvichukue katika dunia, uvitengeneze alafu vitokee kama unavyohitaji. Ndio maana kuna dhahabu, kuna mawe, kuna miti, kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwepo vikaumbwa kama raw materials, yani vitu ambavyo ukivitumia sasa unaweza kutengeneza kitu halisi. Lakini kitu cha pili au aina ya pili ilikuwa ni vitu vilivyokamilika. Kwa hiyo akaumba vitu ambavyo vimeshakamilika tayari. Aliumba mimea, aliumba wanyama, ndege, samaki na kila ambacho kilikuwa na uhai kinaenda juu ya nchi. Kwa hiyo aliviumba katika ukamilifu wake. Kwa hiyo unielewe, sio wakati wote utamwomba Mungu kisha akupe kitu kilichokamilika. Kuna wakati mwingine atakupa ile malighafi, atakupa raw materials, atakupa kitu ambacho unaweza ukakitumia kupata unachokihitaji. Sasa hapo ndipo ambapo watu wanachanganyikiwa au wanachanganya mambo. Kuna wakati utamwomba Mungu akupe pesa. Kwa mfano, unaomba Mungu, ninaomba unisaidie nipate fedha 500,000 kwa ajili ya ada au kwa ajili ya matumizi fulani. Baada ya siku mbili anajitokeza mtu, anakuja anakuambia, bwana, natafuta mtu wa kunifanyia kazi fulani ili nimlipe 600,000. Wewe unasema hapana bana, mimi hii kazi naona ni ngumu. Hii kazi ni ngumu. Mungu atanipa tu pesa kwa njia nyingine. Alafu nasubiri eti kwamba itokee labda muujiza fulani. Tunaita miracle money. Yaani muujiza wa kifedha. Yaani ushangae tu hela imeingia kwenye simu yako, M-Pesa imethibitishwa, umepokea 500,000. Wakati Mungu amekuletea huyo mtu mwenye 600,000, ndani yake una uwezo kabisa wa kutoa hata zaka. Kwa sababu ukipata 600,000, zaka ndani yake ni shilingi ngapi? Ni 60,000. Manake tayari umebakiwa na 540,000. Kwa hiyo una uwezo pia wa hiyo 40,000 kusema kwamba hii 40,000 nitatoa kama malimbuko tu au dhabihu, nitatoa kama kwa namna nyingine fulani ambayo nitataka kutoa sadaka kama Mungu anavyopenda. Lakini wewe unasubiri kila kitu ambacho ni cha muujiza, ni cha ghafla pap. Utasa ni halali yako. Utasa itakuwa ni halali yako. Kwa sababu kuna malighafi alafu kuna kamilifu. Kuna kitu ambacho kinaletwa kwako ambacho ni malighafi, alafu kuna kitu kinaletwa kwako ambacho tunasema ni kamilifu, kimejikamilisha kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ndio jambo la pili Mungu alifanya, kuondoa ule utupu. Anaweka vitu mbalimbali ndani yake. Vitu mbalimbali ambavyo Vinaweza vikatumika kwa mwanadamu katika shughuli mbalimbali au mahitaji aliyonayo ili kukidhi kila anachokihitaji mbele za Mungu. Haleluya. Jambo la tatu ambalo Mungu alilifanya, katika yale mazingira ambayo dunia ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Jambo la tatu ilikuwa ni kuliondoa au kuondoa utupu au ile uncoveredness, yani kule kutofunikwa, ule uchi, utupu. Mungu aliondoa. Alichokifanya, akamuumba mtu kwa mfano wake na sura yake kiroho, manake akampa utukufu. Utukufu ambao unamfanya mtu afanane na Mungu. Kwa hiyo kitu pekee mojawapo ambacho kinaweza kikakuweka level ile ya kufanana na Mungu, ile godly standard, kile kiwango cha kimungu, level ambayo inakufanya uperform mambo sawasawa na Mungu anavyotaka uperform katika viwango vyake, inakuja baada ya wewe kuwa na utukufu wa Mungu, the glory of God. Kwa tunasema glory ni ule utukufu ndani ya mtu uliofunika dunia kiasi ambacho kila kitu kikao kinaenda kama ilivyopangwa bila struggle. Kila jambo likawa linaendelea kama ambavyo Mungu amepanga, kwa sababu ndani mwanadamu kukawa na utukufu. Utukufu wa Mungu ndio ambao unafanya mambo yaende sawa na ratiba ya kimungu. Ndio unaofanya mambo yaende sawa na Mungu alivyokusudia. Kumbuka Mungu aliumba tawala mbili, mbingu na nchi, mbingu na dunia. Kwa mbingu akawa anatawala yeye Mungu na enzi yake, lakini dunia akampa mwanadamu pamoja na utukufu wa Mungu ndani yake. Kwa mwanadamu pamoja na utukufu wa Mungu ndani yake ana uwezo wa kutawala na kutiisha dunia. Ukiona dunia inakutisha kwa magonjwa, ukiona dunia inakutisha kwa maumivu, ukiona dunia inakutisha kwa mabaya, ujue kwamba ndani yako utukufu wa Mungu umepungua. Utukufu wa Mungu ukiwa katika kiwango kinachostahili ndani yako, utajikuta kwamba mambo yote yanatiishwa hata bila kuhangaika, hata bila kustruggle. Najua unanielewa. Najua unanipata. Sasa tuone mifano baadhi ya mazingira ambapo utukufu wa Mungu unakuwa unajitokeza na matokeo yake. Utukufu wa Mungu ukijitokeza, nini kinatokea? Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14. Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari ule wa 5, sura ya 5, sorry. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Pointi ya kushika hapo ni kwamba utukufu wa Mungu unapojitokeza, huduma za kikuhani zinafanyika automatically. Yaani huduma za kikuhani zinafanyika zenyewe, yani zinafanya shughuli na huduma zenyewe bila kusimamiwa na mtu. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana, wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, nyumba ya Bwana. Anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Kwa utukufu wa Bwana ulipojaa katika ile nyumba, Wagonjwa walipona bila makuhani kuweka mikono juu yao. Utukufu wa Mungu ulipojaa kiwango kile wakati ule, ina maana kuna namna ambavyo wenye dhambi walianza kutubu wenyewe. Utukufu wa Mungu ukishajaa ndani ya kanisa, utajikuta watu wanalia machozi wenyewe na kutubu mbele za Mungu. Hawatahitaji mtu kuwalazimisha kupita mbele. Hawatahitaji mtu kuwaambia kwamba tubuni mtaangamia, kuna moto na nini na funza na kila kitu. Ndani yao watajikuta wanapata msukumo wa toba ndani yao. Ndani yao watajikuta wanapata mguso, wanapata uchungu kwa ajili ya watu wanaopotea, wanapata maumivu na huzuni kwa ajili ya watu wanaopotea na kuwalilia na kulia. Haitahitaji mtu aitishe mbiu ya kulia. Ndani ya kila mmoja kutakuwa na kuugulia kwa ajili ya maovu, kutakuwa na kuugulia kwa ajili ya mambo yanayotokea, kutakuwa na kuugulia kwa ajili ya mazingira ambayo wanatazamia yatokee, kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiwepo, una settle things. Unafanya vitu vikae katika usawa, unafanya vitu vikae katika mlolongo unaotakiwa. Utukufu wa Bwana. Mfano wa pili katika Yohana 17 mstari wa 22. Mfano wa pili katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 22, Biblia inasema, Yesu anasema haya maneno akiwa kwenye maombi. Akiwa kwenye maombi, tusome mstari wa 21 na 20 mpaka 22. Nitasoma Yohana 17 20 mpaka 22. Anasema, wala si hao tu ninaowaombea wale wanafunzi, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Yaani ulimwengu utasadiki kwamba Mungu amemtuma Yesu pale unapoona matokeo yanayotokea, kwa sababu kanisa linakuwa na umoja. Mstari wa 22 anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa hiyo bila utukufu wa Mungu, bila utukufu wa Yesu Kristo kuwepo ndani ya kanisa, ndani ya watu, umoja wa kiroho ambao unatazamiwa kutokea au kuonekana hautakuwepo. Hautakuwepo. Ndio maana sasa hivi watu wanapalilia madhehebu yao, wanapalilia makanisa yao, na wanapalilia ministry na fellowship zao kuliko fellowship nyingine, kuliko makanisa mengine, kuliko huduma nyingine. Ni kwa sababu ndani yao kuna kupungukiwa kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukifurika, utaona huduma fulani na huduma fulani vinashirikiana katika kumtumikia Mungu. Utaona kanisa fulani na kanisa fulani hazipondani na kusemana vibaya. Utaona mtumishi fulani na mtumishi fulani wanasimama katika umoja na kuteteana katika roho kwa sababu ya mazingira ambayo yanaendelea. Kuna namna utukufu wa Mungu ukishapungua, masengenyo yanaingia. Wale watu ambao walikuwa waombaji sana wanakuwa wasengenyaji maarufu. Wale watu ambao walikuwa wakiona mtu fulani anapata shida, inafika mahali wanasema acha nalo lipate adhabu yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake utukufu haupo. Utukufu wa Mungu unasababisha umoja wa roho katika kanisa. Na umoja wa roho unapotokea, maana yake tunategemea kwamba Yesu atapata heshima yake. Tunategemea kwamba heshima ya Yesu itakuwa kama vile ambavyo Mungu anaheshimiwa. Haleluya. Haleluya. Ninaposema utukufu, ninamaanisha hivi: utukufu wa Mungu ni utendaji halisi wa nguvu za Mungu. Ndio maana ya utukufu wa Mungu, au udhihirisho wa utendaji halisi wa nguvu za Mungu. Narudia, utukufu Ni udhihirisho wa utendaji halisi wa nguvu za Mungu. Mfano wa tatu wa utukufu unapojitokeza na kinachotokea. Mfano wa tatu tunaupata kitabu cha Warumi. Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 23. Warumi sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 23. Maandiko yanasema hivi: kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia, anasema okay, mstari wa 19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Na kufunuliwa kwa wana wa Mungu ndo tunaita udhihirisho wa wana wa Mungu. Kama ambavyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa, alifunuliwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hapa anasema hata viumbe vinatamani kufunuliwa kwa wana wa Mungu, sababu wakishafunuliwa kazi za Ibilisi zilizokuwa zinafanyika juu ya hao viumbe zinaharibika, zinavunjwa. Anaendelea anasema mstari wa 21. Mstari wa 20, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie hata. Yaani vikishatolewa kwenye utumwa wa uharibifu, vinaanza kusubiri kuingia katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Yaani uhuru wa utukufu wako wewe unasubiriwa, kwa sababu viumbe navyo vinataka viingie ndani yake. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Haleluya. Kwa hiyo viumbe navyo vinasubiri vione kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu unapokuwepo ndipo mwana wa Mungu anafunuliwa. Na mwana wa Mungu akishafunuliwa, maanake kazi za ibilisi zinavunjwa na viumbe vyote vinakuwa huru. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu alivikwa utukufu kiasi ambacho hakuna kiumbe chochote ambacho kingeweza kumfikia. Hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kumfikia mwanadamu kwa sababu ya ule utukufu ambao Mungu alimpa. Ndio maana Biblia mahali pengine anasema umemfanya mwanadamu punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Glory to God. Ninasoma hiyo ni Zaburi sura ya 8 mstari wa 5. Zaburi sura ya 8 mstari wa 5 anasema kuanzia mstari wa 4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ametaja hivi: kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Unafikiri ni kitu gani kinachopita njia za baharini? Ni shetani huyo. Njia za baharini ni kuelekea kuzimu. Kwa hiyo anaposema kila kipitacho kwenye njia za baharini, maanake anazungumza kwa habari ya nguvu za giza. Mwanadamu yuko juu ya kila kitu, kila kazi ya Mungu aliyoiweka duniani na hata chini ya nchi, Mungu amempa mwanadamu. Ndio maana mstari wa 9 anasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Duniani mote. Kwa hiyo nimesema Mungu aliumba tawala mbili, mbingu Ili Mungu atawale mwenyewe na dunia, ili mwanadamu na utukufu wa Mungu ndani yake. Na Yesu anaposema utukufu ule ulionipa nimewapa wao, kumbuka hivi, Shetani nia yake anataka kurudisha dunia katika giza lake, katika utupu wake na katika ukiwa wake. Kwa hiyo lengo la Mungu, Mungu anataka utukufu uenee, utukufu uenee, ili mwisho wa siku ndani yake dunia iweze kutawaliwa na mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema shetani lengo lake ni kurudisha dunia katika giza lake, katika utukufu wake, katika ukiwa wake. Ndio anataka dunia irudi katika hali ambayo ilikuwa nayo, ili mwanadamu apate mahangaiko, mwanadamu ajitabishe. Lakini lengo la Mungu ni kujaza maarifa ya utukufu wa Bwana au nuru, kujaza maarifa ya utukufu wa Bwana juu ya nchi. Habakuki sura ya 2 mstari wa 14. Habakuki sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari. Kwa maana dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana. Yaani watu watauelewa utukufu wa Bwana. Rikoziburiata robo shatezi ya korabori andaya. Wataelewa kazi ya utukufu wa Bwana. Nini ambacho utukufu wa Bwana upo unafanya kazi. Anasema hayo maarifa yatakuwa ni kama maji yanavyoifurikisha bahari. Na ndiyo maana Mungu anaachilia hata semina hizi ili ndani yako Mungu aachilie maarifa. Usiyatupe haya maarifa, yatakusaidia. Sasa wakati Adam na Hawa wanajiona wako uchi, ndo wakati ambapo utukufu wa Bwana ulikuwa umeondoka. Muda ule wanajiona wako uchi ni kwa sababu ile coverage, kule kufunikwa kwa utukufu wa Mungu juu yao kuliondoka. Sasa utajiuliza, kwani walivuliwa nguo? Hawakuvuliwa nguo. Kilichoondoka ni utukufu wa Mungu. Kaza kujiona wako uchi. Hiyo ni lugha ya kiroho na lugha ya kimwili hapo hapo. Ndio maana Mungu alichokifanya, alimchinja mwana-kondoo. Alimchinja mwana-kondoo. Kazi iliyotokea, yani kitu ambacho Mungu alikusudia baada ya kumchinja yule mwana-kondoo. Kwa nini alimchinja? Ni ili kuwatakasa dhambi kwa damu ya yule mwana-kondoo. Mungu alimchinja mwana-kondoo ili kutakasa dhambi kwa damu ya mwana-kondoo, kuwatakasa kina Adam na Hawa angalau wakae warudi kwenye hali fulani ya kiutukufu, ili mambo yaweze kwenda, ili Mungu aweze kuendelea kuintervene, kuendelea kuhusiana nao kwa namna fulani, ingawa kwa umbali. Kwa akamchinja yule mwanakondoo ili damu yake itakase hawa watu. Na ndio maana ukisoma Agano lote la Kale utaona jinsi ambavyo wanyama walikuwa wanatumika katika kutakasa dhambi. Mwanzo wake ulikuwa katika wakati huo. Jambo la pili ilikuwa ni kuwafunika uchi au utupu wao kwa ngozi ya mwanakondoo, kwa vazi la mwanakondoo, kwa ngozi ya mwanakondoo. Mwanzo 3:21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Sasa hebu jiulize, mavazi ya ngozi, hiyo ngozi inatoka wapi? Lazima kuna mwanakondoo amechinjwa. Na tunajuaje kama ni mwanakondoo ndo amechinjwa? Kwa maana ya mwanakondoo. Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Umeona sasa?
Mwanakondoo alichinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo Yesu aliwakili, yani yule aliyechinjwa alafu ngozi ikavikwa Adam na Hawa, alikuwa ni mwanakondoo amechinjwa ambaye ndio Yesu katika ulimwengu wa roho. Alikuwa ameshachinjwa ili kuhakikisha hayo mambo yanatokea, kuwatakasa dhambi zao na kuwafunika uchi wao. Kwa Mungu siku zote anahangaika kuhakikisha kwamba utukufu wa Mungu unamrudia mwanadamu kama ambavyo Mungu alikusudia, ili ulimwengu na dunia isimamiwe kwa namna ya kimungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kitabu cha Yohana kimefunua mambo mengi sana ndani ya kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Yohana pamoja na kitabu cha Ufunuo. Nataka kuna kitu ukielewe hapa, ujue jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya katika uumbaji wake, alafu utajifunza kitu cha ajabu sana. Haleluya. Tusome Mwanzo. Mwanzo tuliyoisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutasoma pale. Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Kwa Mungu alishatenga nuru na giza, ndio maana huwa vichangamani. Sasa tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo, mwanzo gani? Wa kuumba mbingu na nchi, kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo, huyo nani? Huyo Yesu, huyo neno mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa neno ndani yake lina uzima, ambapo ule uzima ndio unaoachilia nuru ya watu, ambapo ule uzima unapoachilia nuru ya watu, hiyo nuru inakuwa inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Kwa hiyo hiyo nuru ambayo inaachiliwa duniani kwa kila duniani kwa maana ya wakati huo mbingu inaumbwa, ndio nuru ambayo ilikuja kuzungumzwa kwamba inaachiliwa duniani kila mwanadamu anapoingia ulimwenguni. Katika hicho hicho kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, kulikuwako nuru halisi yamtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwengu. Kwa ile nuru imeumbwa wakati wa kitabu cha Mwanzo. Hiyo nuru haihusiani na nuru hii ya jua au mwezi au nyota. Na ili ujue hili, hebu tuangalie hichi kitabu cha Mwanzo tena. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tunaona nuru inaumbwa kwenye Mwanzo 1 mstari ule wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu alipomaliza akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana na giza akalita usiku. Alafu ikawa jioni, ikawa asubuhi. Mstari wa ukienda mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itiayo nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale Usiku. Akafanya na nyota pia. Kwa hiyo unaweza kaelewa kwamba anaposema ule mkubwa utawale mchana, tunajua kwamba huo mkubwa ni nini? Ni jua. Na ule mdogo utawale usiku, tunajua ni mwezi. Na akafanya na nyota pia. Lakini huku sura ya kwanza mstari wa 3 anasema Mungu akasema ni iwe nuru. Kwa hiyo nuru iliumbwa hata kabla hii mianga kutengenezwa. Kwa hiyo na uhakika hii nuru inayozungumzwa ni kitu cha kiroho kabisa. Ni kitu cha ulimwengu wa roho kabisa, sio kitu cha kawaida. Unaweza ukawa unaishi duniani mchana na kuna jua, lakini uko gizani. Na unaweza ukawa unaishi ni usiku kabisa, hakuna mwanga wa mwezi wala nyota, lakini uko nuruni katika Yesu. Wachawi hawatakupata, giza halitakuweza, nguvu za giza hazitakuweza, kwa sababu wewe uko nuruni. Kwa sababu ile nuru iliyoumbwa ilikuwa ni nuru ya kiroho. Na anasema kulikuwako nuru halisi, amtaye nuru kila mtu aingiapo ulimwenguni. Unapoingia ulimwenguni, pop, ulimwengu wa roho unatuma nuru, inakutia ndani yako. Lakini shetani anachokifanya na kisha anachenga ile nuru, anafanya ile nuru isiweze kukupata. Tumejifunza, tumeona shetani anaweza kaficha nuru, au shetani anaweza kukutia upofu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta huoni nuru, unaona giza maishani mwako. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza mstari wa 14 tunaona aliumba mianga. Na hiyo mianga anasema ameweka kazi ndani yake. Kazi ya kwanza ni kutenga mchana na usiku. Ndio kazi ya jua na mwezi na nyota, kutenga mchana na usiku. Kazi ya pili kutenga nuru na giza. Kumbe mianga nayo inatenga nuru na giza. Kwa hiyo mianga yenyewe inafanya kazi kuhusu nuru na giza. Jambo la tatu, kazi ya tatu anasema ni kusababisha dalili na majira na siku na miaka. Mstari ule wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio kazi za nini? Za hiyo mianga. Lakini ile nuru iliyokuwa inaumbwa, ile nuru ilikuwa ni jambo la kiroho. Lile giza ambalo wanasema lilikuwepo wakati Mungu anaumba, ilikuwa ni ulimwengu wa giza. Kwa nuru ya Yesu imekuja ili kutuondoa kwenye lile giza. Nimesema giza haliwezi kuondoka bila nuru kuwepo. Nuru inapojitokeza giza linaondoka. Yaani hakuna namna giza litakuwepo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ukichukua taa ukamulika sehemu ambako ulikuwa na giza, utaona giza halipo. Limeenda wapi? Linajua lilikoenda, lakini halipo. Limetokomea kusikojulikana. Kwa nini? Kwa sababu nuru ipo. Nuru ina nguvu kuliko giza. Na Yesu ndiye nuru yetu. Yesu ndiye ambaye tunamtegemea tusaidie katika maisha yetu, kutuangazia katika kila jambo ambalo tunalihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaenda na somo letu ambalo linazungumza kuondoa utasa katika kila eneo la maisha yako. Utangulizi wa leo tumeendelea kuona jinsi ambavyo Mungu alifanya uumbaji wake na kuweka mazingira yake ili mwanadamu aweze kuishi ndani yake. Kwa hiyo habari ya utasa ni kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Tutaendelea kuona tunavyoendelea kujifunza siku ya kesho, kesho kutwa na hatimaye siku ya Jumatatu. Na ndio maana nilikwambia hili somo Mungu anaachilia mafunuo mengi kwa ajili ya faida yako. Mungu akusaidie. Mungu akutunze ili somo ulifuatilie mpaka mwisho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya hili somo, ndani yako ninaamini kabisa kuna vitu ambavyo unavipata na vya kukusaidia katika maisha yako. Maombi yako ya leo yakite kwenye maeneo haya. Mwambie Mungu aondoe ukiwa, emptiness ndani yako. Mwambie Mungu aondoe utupu, uncovered ndani yako. Mwambie Mungu aondoe giza ndani yako. Kwa jambo la kwanza, ukiwa, hakikisha unaondoka. Utupu unaondoka na giza linaondoka.
Kama nilivyofundisha katika mtiririko wa mambo ambayo Mungu alikuwa anayafanya. Jambo la kwanza tunaona aliondoa giza kwa kuweka nuru. Ita nuru ya Yesu kuingia ndani yako. Ita nuru ya Yesu kuingia kwenye biashara yako. Ita nuru ya Yesu kuingia kwenye kila ambacho unahitaji Mungu aingilie kati. Ita nuru ya Yesu kwenye fikra zako. Mwambie Mungu aondoe kutokuamini ndani yako. Giza liondoke. Jambo la pili, omba Mungu aondoe ukiwa, emptiness, ukiwa, kutokuwa na chochote ndani ya unachokitafuta. Kama ni ndoa, mwambie Mungu aweke chochote. Shori kebo sateria mando boserikia rikobo sataridia. Mwambie Mungu aondoe risho koria ndasata. Unahitaji watoto, pasho koria, Mungu akupe. Unahitaji ndoa yenye mafanikio, Mungu akupe. Reso badia sopa keriasoba riando. Mwambie Mungu aondoe ukiwa kwenye biashara yako. Risia. Aondoe ukiwa kwenye kazi zako, ukiwa kwenye huduma. Unajitabisha kufanya huduma lakini hupati watu, hupati support. Mungu aondoe ukiwa. Mwambie Mungu aondoe utupu. Utupu, kutokufunikwa. Mungu akufunike kwa utukufu wake. Akufunike kwa utukufu wake, utukufu wa maarifa ya Mungu. Maarifa ya utukufu wa Mungu yakajae ndani yako. Mwambie Mungu akufunike kwa utukufu. Utukufu wa Mungu wenye kukusaidia kufanya mambo makubwa. Wenye kukusaidia kufanya makubwa. Unapoendelea kusikiliza hii audio, wakati unapoendelea kusikiliza, ita uwepo wa Mungu, ita nguvu za Mungu juu yako. Ita nguvu ya Mungu juu yako. Usiruhusu shetani akuvuruge hapo. Ng'ang'ania. Ng'ang'ania, usiruhusu leo ipite hujaita haya mambo nimekwambia. Usiruhusu usiku wa leo upite kabla hujamuita Mungu katika haya mambo. Shetani atakachokifanya ni kukutia uvivu na kukuondolea uthamani wa kufikiri kwa habari ya haya mambo. Ili somo ukitaka mwisho mwema, mwisho wa utasa kuondolewa katika maeneo yote kwenye maisha yako, lazima uwe unafuatana na mimi kwenye ajenda za kimaombi, kwenye prayer point ninazozitaja. Haleluya. Omba giza liondoke, nuru ya Mungu iingie. Omba ukiwa uondoke, emptiness iondoke, utupu uondoke katika jina la Yesu. Ndani yako kukafunikwe na utukufu wa Mungu, kukajazwe ndani yako, ule ukiwa ukaondoke. Ule ukiwa unahitaji ndoa, Mungu akupe katika jina la Yesu. Unahitaji watoto, Mungu akupe. Chochote unachokihitaji kijae, kwa sababu Mungu alishaumba ujazo. Mungu alishaumba ujazo katika dunia. Mungu aliumba ujazo, na Mungu anafurahishwa dunia ikijazwa. Na ndio maana kila alipokuwa anakijaza kitu kwenye dunia anasema tazama, akaona ya kuwa ni vyema, ni vyema. Kwa Mungu anataka dunia ijawe, dunia ijawe na utukufu wa Mungu, dunia ijawe na matunda ya kimungu, dunia ijawe na mafanikio, dunia ijawe na neema, dunia ijawe na kumjua Mungu. Mungu akusaidie. Hey. Mwite Mungu, Mungu akusaidie. Hapa ninakupa tu mwongozo wa kimaombi, lakini wewe una uwezo wa kuingia kuomba hata lisaa lizima, masaa mawili, masaa matatu, una uwezo. Lia na Bwana Yesu, mlilie Mungu, mwite Mungu katika neema yake, mwite Mungu katika nguvu zake, mwite Mungu katika uwezo wake.